Pedro Goncalves ni kocha ambao kitaalamu wanaitwa ma tactical neutralized. Ukisikia tactical neutralized ni kocha ambaye ana mbinu, ana uwezo, ni kocha mzuri, lakini changamoto yake ni neutralized. Huwa akidhibitiwa au ikitokea namna kuna formalities ambayo ukiapproach dhidi ya timu yake huwa anakosa alternative. Yani design ya makocha hao ni kama Mikel Arteta labda, kwamba sio kwamba hana mbinu, mbinu anazo, ana uwezo wa kutengeneza team strong na vitu vingine, lakini kuna namna ukimdhibiti, kwamba ukimdhibiti eneo hili anakosa namna ya kuifanya timu yake iweze kushambulia au kupata matokeo. Ndo design ya kocha Pedro Goncalves. Sasa makocha wa design hii huwa wanakuwa sometimes wanapata changamoto dhidi ya opponent fulani mmoja. Anaweza akawa anashinda shinda dhidi ya opponent wengine, lakini akikutana na yule opponent ambaye tayari ashamjua na ana wachezaji wa kuzuia aina yake ya mbinu, anakosa option. Unajua mechi ya kwanza Simba waliingia na false nine, waliwajua Yanga kwamba wana uwezo mkubwa wa kupenetrate kupitia eneo la katikati, wakawanyima muda pamoja na kudisrupt ile rhythm yao kwenye build up, akakosa namna ya kufungua kwa sababu viungo wao Mudathir Yahya sijui alianza na Duke Abuya, sikumbuki vizuri, walikuwa hawapewi nafasi ya kuweza kuprogress mipira kwenda mbele kama ambavyo wamezoea kufanya hivyo, na timu ikawa iko stuck kwenye build up na imekuwa ikistruggle sana kutengeneza nafasi, na wakalimit pia eneo ambalo linapatikana nyuma ya safu ya kiungo, akakosa option ya kufanya, lakini haimaanishi ni kocha mbaya.